أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
Pendwa katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha katika chaneli yako uipendayo ya X.
Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Salli ilahu ala Muhammad wal ali kullihim wa sallam. Salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Salli ilahu ala Muhammad wal ali kullihim wa sallam. Wewe ni mwenye tabia adhimi, Ilahi amemwambia mtumi katika Qur'anil Karim, innaka la ala khuluqin adhimi. Salli ala Muhammad.
Mimi alhamdulillah namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ni Juma Salim, amiri wa da'wa ndani ya Kwale County. Nimeandamana na Sheikh Abbas ambaye pia vile vile nitampisha kidogo baadaye na Hassan. Mji wa Shibale una historia kubwa sana kwetu sisi ambao tuko nje ya mji huu, na miongoni mwa historia yake ambayo imegonga vichwa vya habari, sijui ni ukweli wala ni uongo, inasemekana kuna shekhe alikuwa hapa ambaye aliritadi akaingia kwenye dini sio kwa ya Uislamu, ambaye tunamfahamu kama Timothy Mwichumi upande ule. Habari hizi tuko nazo na yule bwana twamuona na anajivunia sana akijipigia debe kuhusiana na habari hii ya hapa. Lakini alhamdulillah tuliweka azma kwamba tutafika, na leo tumefika. Tumeingia tangu juzi kuamkia jana, au tuliingia jana. Baada ya kuingia tukashughulikia masala ya permit mpaka kwa County Council. Alhamdulillah Allah ametuwezesha tukapata vibali vyote kwa County Council ya Mumias. Hapa tuna kibali cha OCS na tuna kibali cha County Council kwa niaba ya kuweka muhadhara mkubwa sana katika maeneo ya Mumias, uwanja wa soko la stage ya zamani karibu na Has Petrol Station. At least kuanzia kesho saa 9 mpaka saa 12 jioni, kina mama wote, kina baba wote, kina dada na kina kaka wote wahudhurie kwenye muhadhara huo. Ni muhadhara ambao haujawahi kufanyika katika sehemu ya Mumias. Mingi inafanyika ndiyo, lakini huu ni muhadhara tofauti sana, kwa sababu mada zitakazozungumzika pale, ndugu zangu, ni mada ambazo pengine haujawahi kuzisikia. Waislamu lazima tuwe na ghera na Uislamu wetu. Waislamu tusiwe wanyonge na Uislamu wetu. Waislamu tuwe tayari kuutangaza Uislamu wetu masaa 24. Allah anasema ndani ya Quran, walladhi arsala rasulahu bilhuda, kwamba yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu wa dinul haqi, na akampatia dini iliyo ya haki, liyudhhirahu ala dini kulli, dini hii ya Uislamu iweze kushinda dini zote. Kwa sababu gani? Inna dina inda Allah alislam, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislam dina, yeyote ambaye ataifuata dini sio kwa ya Uislamu haitakubaliwa kwa Mwenyezi Mungu. Wa huwa fil akhirah min alkhasirin, na atakuwa miongoni mwa watakaokuwa na hasara siku ya Kiyama. Ilikuwa sitarajii kwamba nikifika nitapata watu wameswali hivi. Wallah, tunachukulia labda Shibale ni mahali yani Mahali baadia ni mahali ambapo yani kumesahaulika, lakini kumbe mashallah wako wazee wetu, wako ndugu zetu ambao tunaswali nao pamoja. Mwenyezi Mungu Allahi awape izza na awaingize janna. Semeni amin. Kabla kumkaribisha shekhe wangu Abbas, labda hii hoja ya kwamba kuna imamu ambaye aliritadi, ni kweli habari hizi ama si kweli? Mzee, unaweza kutujibu kidogo tafadhali?
Ni ukweli.
Tumia hii.
Ni ukweli, alikuweko.
Alikuweko, aliweza kuhudumu kwa kipindi cha miaka mingapi?
Alikuweko. Michache tu, kitu kama miaka 2.
Miaka miwili. Mashaallah. Na pengine baada ya kurtadi alirudi hapa, labda kuja kufanya crusade hapo nje.
Alikuwa anatarajia kufanya crusade mahali pale, tukamfukuza.
Mashaallah.
Tukamfukuza. Na tangu wakati huo hatujamuona tena.
Na hapa mahali hasa kunaitwaje?
SHIBALE.
SHIBALE. Katika kabila ya Waluhya wanaishi hapa ni kabila gani?
Wawanga.
Wanga. Maana nasikia kuna Isukha, kuna Maragoli, kuna Bukusu, kuna Wanga, kuna Tiriki.
Sisi ni sisi hapa ni Wanga Kingdom.
Hapa ni Wanga Kingdom. Mashaallah. Alikuwa anajitaja by the way jina lake Saidi Mwichumi. Subhanallah. Said Mwichumi. Sasa hivi anajiita Reverend Ismail Said Awadhi. Reverend Ismail Said Awadh ama Timothy Mwichumi.
Nzuri ama bahati mbaya alikuja msikiti wetu hapa, kawa ni imamu, ni mzuri, ana kisomo kizuri, alijaribu kutuelimisha hapa, lakini matamanio ya dunia ikawa akaingia mahali pabaya.
Sana sana.
Hata sisi tulisikia vibaya sana.
Inshallah mimi alhamdulillah kwa information hii wallahi tafurahi sana. Na unajua anapotoka Muislamu kwenye Uislamu kiongozi na kuingia kwa dini sio kwa ya Uislamu, wale wenzetu wana ghera ya kumshika mikono miwili yule mtu. Walimpeleka nasikia mpaka Amerika, akaenda akasomea, akarudi, akakabidhiwa upande mzima, sijui ni Western wala ni wapi, akawa anasimamia wingi wa makanisa kadhaa. SDA Church, naam. Umeona, akawa anasimamia hapo. Ni wengi, lakini mwisho wanashtukia wanaishia kuingia kwenye Uislamu. Alikuweko mmoja anajiita Laki, mshupavu sana, mwisho ameingia kwenye Uislamu. Tukawa na mwingine anaitwa Ndundi, mshupavu sana kwenye meza, mwisho ameingia kwenye Uislamu. Lakini tatizo letu sisi Waislamu, anapohama mkiongozi kutoka upande ule kuja upande huu, wengi hatuoni umuhimu wake kabisa, watu tunamwacha. Lakini tuna imani katika muhadhara huu nuru ya Bwana Mtume Muhammad itang'ara pale, na nuru ikiingia giza linajificha. Vitabu zote Waislamu zipo, ilmu zote zipo, walimu tupo, tuko walimu wa kutosha alhamdulillah. Kwa hiyo wewe Muislamu ni kuja, kutakuwa na viti, njoo babangu ukae kwenye kiti utulie, sehemu ya wanaume, sehemu ya wanawake. Inshallah tumechukua kibali cha wiki nzima. Kwa hiyo tutakuwa pale, mihadhara yetu ni ya amani. Usitukane dini ya mtu wala usimtukane mtu, hapana. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasan wajadilhum billati hiya ahsan. Jadiliana naye kwa njia nzuri, manake ukimtukania dini yake tu na yeye atageuka amtukane Mungu wako, na akitukana Mungu dhambi litarudi kwako. Kwa hiyo hekima zote ziko, wazazi wangu, tukuombeni Allah akiwapatia akiwaamsha salama, kesho tushirikianeni pamoja inshallah. Na mtu akiondoka hapa awe balozi wa kuwaalika wengine kule nje. Sawa ndugu zangu, katika msafara huu nimeandamana na Sheikh Abbas, wale ambao tumekuja msikitini hapa, naomba kidogo Sheikh utoe salamu kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza alivyozungumza shehe wangu hapa, hata mimi nilikuwa nasikia SHIBALE, ilikuwa sijafika, na leo alhamdulillah Mungu amenifikisha katika mji huu, mji ambao una jina kule nje. Manake SHIBALE tangu huyu bwana alipofanya aliyoyafanya, hakuna kona ya Kenya na hata nje ya Kenya isiyojulikana. Imefanya imejulikana sana. Maana kila mtu anasema kuna imamu mji fulani ameritadi, inakuwaje? Kwa hiyo amefanya ikajulikana, hata sisi wenyewe tulikuwa hatujui, lakini alhamdulillah leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha na tunafurahi kwamba tumeingia, tunaona msikiti mkubwa sana mashallah. Tunaona watu bado, yani yeye ameondoka aende, lakini bado Kuna wale ambao wako katika msikiti huu na wamebaki wakisema kwamba la ilaha illa Allah, aende kwa sababu ya mali ya mambo ya dunia, lakini sisi tumechagua nini? Tumechagua kubaki na kumtangaza na kubaki na imani ya Mungu mmoja, na hii ndio sawa. Kwa hiyo nimefurahi sana. Kwa hiyo insha Allah, azma sana ya sisi kuja hapa ilikuwa tunatangaza kuwaalika katika mihadhara, na nafikiri amewatangazieni kesho hii masaa ni kuanzia saa 9 jioni mpaka saa 12 jioni, time kawaida ya muhadhara. Kwa hiyo tunawaalika nyote mfike, na vile vile wale ambao kwamba hawako mwafikishie habari. Na kama
Ilahi alimu sote watuyua, na yetu muhimu yote waelewa. Wewe ni karimu mwingi wazipoa, Ilahi karimu takabali dua. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Salla ilahu ala Muhammad wal ali kullihim wa sallim.
kwa hiyo nafikiri msikiti ndio huu ambao tumeambiwa siku zote, na kuna ndugu yetu hapa ambaye ana historia kidogo hapa nafikiri, na alikuwa anamjua vizuri Timothy vizuri sana. Nafikiri msikiti wa zamani, msikiti wa Timothy Michumi ama Said Awadh kama anavyojiita.
Chumi.
Na alipotoka kuna mengi ambayo alifuatia hapa. Kwanza tunaambiwa kama kuna mke wake na watoto wake ambao tulikuwa unajua pia ni Waislamu. Je, walibaki ama walitoka rafiki yangu?
Bado Waislamu.
Mashaallah, wale tunaambiwa ni Waislamu na vile vile wametoka katika jamii ya Kiislamu na tunafurahi. Na tangu alipotoka, je, na watu walimfuata ama ilikuwa vipi rafiki yangu? Labda tuelezee, kwa sababu kuna watu wengi wanataka kujua huyu bwana mmoja ametoka, je, aliconvince watu wangapi kutoka katika msikiti huu, ama kuna hasara gani alileta tangu alipotoka, ama kuna faida gani iliyopatikana baada ya kutoka?
Ama kuna faida gani?
Kwangu ni faida, sababu kutoka atoke wenye wamesilimu ni zaidi, wengi sana,
Kwako ni faida. Mashaallah. Kwa hiyo tangu alipotoka, yani Mungu alimuondoa yeye na Mungu akaleta wengine.
alileta zaidi kuliko yeye,
Na wakashika dini vizuri.
Mashaallah. Kama wangapi?
wengi, hata sitahesabu. Kama Ramadhani tunasilimisha karibu watu 20, tunasilimisha mara kwa mara, tunasilimisha watu msikiti au hapa hapa.
Kwa msikiti huu huu. Kwa hiyo na hii ripoti imfikie Said Awadh atakakuwapo, kwamba tangu ulipotoka usidhani kama watu watakufuata ama usidhani kama msikiti utaanguka. Dini ni Allah, msimamishaji ni Allah. Tangu ulipoondoka tunaambiwa hapa watu wamesilimu sana. Nafikiri miaka ngapi? Kama miaka 10, sio?
Alitoka hapa around 206
206, hiyo ni kama miaka karibu miaka 20. Na ndani ya miaka 20 watu wamesilimu na msikiti mpata Uislamu wazuri. Kwa hiyo ni katika neema ya Allah na tunafurahi sana kwamba kutoka kwake haijakuwa unyonge kwa Uislamu, lakini kutoka kwake imekuwa ni iza ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta katika msikiti huu,
fadhila.
Ameileta katika msikiti.
na msikiti umebaki pale pale na watu wako na watu wa kuswali wako na kuna imamu wengi. Mashaallah. Kwa hiyo tunafurahi sana rafiki yangu, na tutazidi kutembea sana katika mji huu na mazingira haya. Kwa hiyo sina mengi isipokuwa tuzidi kutana uwanjani na sehemu mbalimbali tukiona matukio mbalimbali ya area hii ya Western Province inshallah.